Nilikuwa nasubiri sababu moja tu ya kukuangamiza, na leo umenipa hiyo sababu kwa kumtishia mtu pekee niliyewahi kumpenda.
Grace!
Juma, weka pingu zako chini.
Siku moja, Grace akiwa anashuka kwenye gari, akiwa Grace anapita kuelekea mlangoni, bahasha ya siri inateleza kutoka kwenye mkoba wake. Juma akiwa juu anatoa simu na kupiga picha.
Safi sana, huduma ya daraja la kwanza. Dereva mpya, una bidii sana hapa kunamsaidia madam kuokota vitu ambavyo hajaviangusha.
Ni wajibu wangu, kaka Juma.
Kila kitu kinachomhusu madam kipo chini ya uangalizi wangu.
Uangalizi? Au unatafuta nini ambacho mzee Lutystar amekisahau? Kumbuka hapa kuna sheria moja tu.
Ukijaribu kula chakula cha bosi unakuwa wewe ndio chakula chake. Naona una macho njaa sana, Mudi.
Juma na kazi za kufanya ofisini, Mudi anatekeleza maagizo yangu. Usianze kuleta majungu yako mtani ndani ya nyumba hii.
Usijali madam, mimi ni mlinzi wa amani tu. Namwombea tu huyu kijana asije akasahau kwa yeye ni dereva na akaanza kudhani yeye ni shujaa wa simulizi za mapenzi.
Juma, umekuwa nami kwa miaka 10. Mara ya mwisho uliponiambia kuna panya ndani ya nyumba, huyo panya alikuwa nani?
Alikuwa mpishi wako wa zamani mzee.
Na hivi sasa naona panya mingine, lakini huyu anakaa karibu zaidi na malkia wako.
Huyu ni dereva mpya, Mudi. Una uhakika si bahati mbaya Juma? Mguso huu unaweza kuwa ni ungwana tu.
Ungwana hautetemeshi mikono mzee. Niliona macho ya madam, hayakuwa macho ya bosi kwa mtumishi. Mudi ana siri, akimtazama madam kana kwamba anamjua tangu tumboni mama yake.
Pema. Nataka umtege. Nataka ujue kama huyu panya na meno ya kung'ata au ni mwoga. Kesho nitajifanya naondoka kwenda Dodoma. Grace atabaki hapa. Wape nafasi ya kupumua kisha nione watafanya nini.
Mudi, una bahati sana. Bosi amesema kesho hautakuwa na kazi ya kumpeleka ofisini. Atasafiri na ndege. Utakuwa hapa kumlinda madam peke yake. Asante kwa taarifa kaka Juma, nitafanya kazi yangu kama kawaida.
Mbona unatetemeka mdogo wangu? Hii ndio nafasi yako ya kuwa karibu na madam, au sio? Ila kumbuka, mti matunda matamu ndio unaopigwa mawe kwanza. Usije ukala tunda ambalo lina sumu ndani yake.
Grace akiamini mzee Lutystar ameshaondoka, anashindwa kuvumilia. Anaenda chumbani kwa Mudi.
Mudi, fungua! Mudi, fungua!
Grace, unafanya nini? Juma yupo hapa, utatupoteza.
Siwezi kuendelea hivi Mudi. Juma amenitolea lugha za mafumbo mchana kutwa. Nimeamua. Hapa kuna funguo za sanduku la dharura la mzee Lutystar. La ndani kuna pasipoti zetu na pesa taslimu. Tukimbie usiku huu tuende Zanzibar.
Grace, huu ni mtego. Mzee Lutystar hawezi kutuacha hivi.
Nilikwambia Juma, mapenzi ni ugonjwa unaofanya hata watu werevu wawe wajinga. Mudi, ulisema utakuwa kivuli changu. Ulisahau kuwa kivuli hupotea giza linapoingia. Juma, mchukue huyu kijana mpeleke mashambani.
Hakuna mtu atakayegusa unwele wa Baraka hapa.
Madam, unadhani hapa ni sehemu ya kuigiza tamthilia za mapenzi? Ondoka.
Lutystar, tazama hiyo flash. Ndani yake kuna rekodi zote za meli zako zilizobeba mizigo haramu bandarini mwezi uliopita. Kuna majina ya maafisa uliowahonga na kuna video ya Juma akitekeleza lile tukio la kumua mshindani wako wa biashara mwezi Januari.
Grace, unafanya nini? Mimi ni mumeo.
Ulikuwa mume wangu kwa sababu ulinunua kwa shida za familia yangu. Ulidhani mimi ni pambo la ndani? Miaka 5 nimekaa pembeni yako nikisikiliza kila simu, nikinakili kila risiti. Nilikuwa nasubiri sababu moja tu ya kukuangamiza, na leo umenipa hiyo sababu kwa kumtishia mtu pekee niliyewahi kumpenda.
Grace!
Juma, weka pingu zako chini. Kwanza sekunde hii una kitu. Unachagua moja, utusu tuondoke na hizi taarifa zisifike kwa polisi usiku huu. Ukijaribu kutufuata, kila kitu chojenga kwa damu kitapotea ndani ya dakika 5.
Ulipangaje hii yote?
Ulinifundisha mwenyewe Lutystar, uniambia usiamini mtu yeyote. Mudi, chukua lile sanduku tuondoka.
Uliwezaje yote hayo Grace? Hukuogopa?
Kijijini uliniita Grace, mjini wakaniita Madam. Lakini sasa nataka unifundishe tena jinsi ya kuwa yule binti wa mtoni. Tuende nyumbani Mudi.
Mwisho wa hadithi hii ndio mwanzo wa nyingine kali zaidi. Hivyo subscribe, like na comment kisha share, huku ukiniambia umependa nini ili usikose vitu vizuri kama hivi. Chao.